Au Simba isipocheza ikatwe pointi, Simba wangeleta timu hapa, ila kwa sababu wanaweka mpira na mambo ya siasa siasa, ndio maana mechi haijachezwa. Bodi ya ligi jitathmini.
Wewe ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba unaamini kwamba Simba kilichofanywa kwenye upande wenu sio sawa?
Kilichofanyika hapa jana kuzuia timu isiingie ndani sio sahihi, kwa sababu mashabiki sisi tunaumia.
Barua ile iliyoandikwa ile
Mimi nimetoka Kagera, kilomita ngapi kutoka Kagera mwisho mpakani na Uganda, mpakani na Uganda kule nimetoka kuja kuangalia timu yangu. Nafika hapa timu haingii uwanjani. Naendaje nyumbani? Nalala wapi? Yaani mpaka hata muda ya kwenda nyumbani sina. Bodi ya ligi jitathmini, halafu na viongozi wa Simba nao wajitathmini. Kuna vitu vingine vinahitaji busara, sio nguvu.
Unashauri nini sasa? Ngoja kwanza. Hao watu wa Simba wao unawaambia nini? Maana wanakusikiliza hivi sasa.
Wametuumiza sisi mashabiki. Kitu cha kwanza mimi hainiumi nanili gharama ya kuingia uwanjani. Kinachoniuma ni nauli ya kutoka nyumbani. Hicho tu. Kama wangeangalia kitu hicho wasingefanya mambo kama haya. Alafu mpira ni pesa, mpira sio ushirikina. Tusijiwekeze kwenye ushirikina. Kuna mechi ishawahi kuahirishwa hapa ya Simba. Tulipokutana na Yanga walitudunga. Unaona? Kwa hiyo masuala haya timu nayo kwa imejipanga vizuri ndio inafanyaje? Inashinda. Kwa hiyo mimi tumeteseka mashabiki. Ukiona shabiki wa Simba anasema kwamba ni vizuri mechi kuahirisha, kwa sababu ametoka karibu, ametoka Mbagala analipa 300, analipa 600. Ukija kupiga tathmini haraka haraka zaidi ya 350,000 sina. Familia yangu ingekula kwa hiyo 350,000, ila kwa mapenzi mema nimekuja kuiangalia Simba. Narudi nyumbani na nini? Narudi na kitu chochote? Hapana. Nauliza na mashabiki zangu wa nyumbani, ndugu zangu, marafiki zangu, hii hela imeharibika. Bora hii hela ningeenda kupanda maharage, sasa bado tuko tunapanda hata kama jua ni kali. Hasa angalia matokeo yake. Nilichokiangalia tu nimeingia uwanjani nimetalii, lakini timu haijaja uwanjani. Wanatutesa sana. Viongozi wajitathmini wa Simba, bodi ya ligi wajitathmini au wajiuzuru, kwa sababu wakiona imewashinda, kwa sababu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaongoza nchi vizuri.